Usiku wa Ijumaa kuamkia leo Jumamosi, msanii Diamond Platnumz alikuwa akifanya show kule nchini Australia, Perth, ndio. Na katika show hiyo bwana, ikionekana mashabiki wamekuwa na mwamko mkubwa wa kutamani show ya Diamond Platnumz kabla hata hajaingia kwenye stage, lakini pia baada ya kuingia mashabiki wakaanza kuita Simba Simba Simba, ikiwa na maana ya kwamba walikuwa na hamu kubwa na kumsubiria kwa muda mrefu sana. Sasa kuna baadhi ya mashabiki pamoja na baadhi ya wasanii wakubwa kutoka Tanzania wamependa hichi ambacho msanii Diamond Platnumz amekifanya kutokana na kwamba ameenda kufanya show Australia, na ikionyesha ukumbi umejaa kweli kweli hapo, ikiwa na maana ya kwamba bado mashabiki wa Diamond Platnumz wanazidi kuvutiwa naye. Karibu sana, mimi naitwa Dylan DD3 na hii ni Connected ya About Bongo TV. Kama ni mara yako ya kwanza ulikuwa unaungana na mimi, hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe. Bonyeza hilo, alafu kisha bonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele. Itakuwa poa sana kama ukibonyeza na hiyo, kwa sababu utakuwa mwanafamilia mpya wa About Bongo TV kupitia Connected. Of course ilikuwa ni show kubwa sana ambayo Diamond Platnumz katika historia yake anazidi kuandika kutokana na kujaza eneo kama hilo, mashabiki wamejaa kweli kweli, na akiwa wanamshangilia kwa kusema kwamba Simba Simba Simba. Sehemu tofauti tofauti Diamond alikuwa akifanya show, mashabiki lazima muite Simba kutokana na jina lake hilo la utani, si ndio? Sasa baada ya kufanya show hiyo, aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alivyoposti alikuwa kama yupo katika maandalizi ya kuingia hivyo, alafu alivyoingia mashabiki wakawa wanamuita hilo jina la Simba. Akaandika na kusema kwamba love you more Perth. Akahitaji hiyo sehemu ambako alifanyia show Perth, akaweka na bendera hapa, akaandika Melbourne make love tomorrow, ameandika hivyo, alafu akatag pale H Bajuni, akaandika hashtag Simba in Australia, hashtag Diamond Platnumz live, hashtag Wasafi. Hivyo ndivyo ambavyo Diamond ameandika. Sasa kupitia hichi ambacho amekiandika Diamond Platnumz, inaonyesha kwamba show yake imekubaliwa na mashabiki wengi, na vile vile watu wengi wameendelea kuvutiwa na show hiyo kabla ya kuingia, lakini pia baada ya kuingia. Rayvanny, Mama Dangote, Zuchu, Young Lunya, Mbosso, Lavalava, Babu Tale, Barnaba, Aristote, Hanscana, Liliomi, Diva, Kim Kiando, watu ni wengi sana ambao wamempongeza Diamond Platnumz kutokana na hichi ambacho ameendelea kukifanya na kuthibitisha ubora wake kila siku kutokana na makubwa ambayo anaendelea kuyafanya. Diamond akifanya show sehemu lazima mashabiki watamuita Simba kwa sababu ndio jina ambalo wanalipenda. Sasa Rayvanny yeye alicomment kupitia hichi ambacho amekipost Diamond kwa kuweka emoji za Simba, alafu akaweka emoji za moto. Baada ya hapo Mama Dangote pia alicomment kwa kusema kwamba kukuita kichwa sijakosea babangu, akiwa na maana kwamba kumuita Diamond Platnumz kichwa hajakosea, akaweka na emoji za mikono juu. Lakini Zuchu yeye alisema obsessed, ameweka emoji ya nyota hivi akiwa kama mtu anacheka. Young Lunya aliweka Simba, alafu akaweka emoji ya Tanzania bendera, akaweka na emoji za makofi. Mbosso yeye alicomment kwa kusema kwamba sema we jamaa bwana, haya bwana, tujadili baadaye. Ulichotaka kufanya hapo mwanzo kwenye miongezeko tu ya hapa na pale, umeshinda mkuu. Ameandika hivyo, afu Diamond akamjibu kwa kumwambia mwenzangu, nikaona we mkono, hebu tulia. Hivyo ndivyo ambavyo Diamond ali comment kwa kumwambia Mbosso Khan. Lava Lava aliweka emoji za moto, afu akaweka emoji za mikono juu. Babu Tale, meneja wa Diamond Platnumz, meneja wa WCB Wasafi kwa ujumla, aliweka kwa kuandika kwamba Mr Simba. Barnaba Classic aliweka emoji za Simba, akaweka emoji ya tano, afu akaweka emoji za moto fulani hivi. Aristote aliandika Simba. Hanscana, huyu ni director, yeye aliandika kwa kusema kwamba huyu mwana wa nyuma yako naelewa kakwaza kiasi gani, ameandika hivi. Liliomi yeye aliweka emoji za moto akaandika that crowd, akaweka emoji za mikono juu. Diva the Boss, watangazaji wa Wasafi wa Liliomi pamoja na Diva akaweka emoji za mikono juu, emoji za moto, na vile vile Kim Kiando akaweka emoji za mikono juu. Watu ni wengi sana ambao wamecomment. Nikisema nisome comment zote hapa itakuwa tutakesha, kwa sababu Diamond ameendelea kuonyesha ubora wake na ameendelea kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akifanya kazi nzuri na vile vile amekuwa akifanya kitu kizuri. Sasa kupitia hichi ambacho Diamond amekipost na ameshare katika ukurasa wake wa Instagram, Mwijaku bwana yeye alienda kuandika kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram kwamba Diamond kitu ambacho amekifanya atakufanya show sio kibaya, lakini kitendo chake cha kuonyesha alama ya kusali kupitia msalaba kwa upande wake imempa mawazo mengi sana, kwa sababu Diamond ni Muislamu, anaitwa Nasib Abdul. Aliandika Mwijaku kwa kuiposti hiyo video, alafu akasema kwamba edit na msalaba, unapiga alama ya msalaba na ulishabadili dini? Akauliza hivyo, why hawa watu wameedit, hawakujaa hivi Australia na wajua sana. Edit, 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 sio kweli. Akaweka hashtag Mwambino. Jaribuni ku realistic, sikuuliza taratibu kelele, wanaimba nyimbo gani hapo? Utasikia wimbo wa The Game wamemcheka. Kuedit technology haijawahi kumwacha mtu salama. Mwijaku ameandika hivyo kutokana na hichi ambacho Diamond Platnumz amekipost katika ukurasa wake wa Instagram. Of course video ukiiona hapo unamwona Diamond Platnumz kabla hajaingia kwenye stage alikuwa anasali kwa alama ya msalaba, ndio akiwa anaona kwamba anamtanguliza Mungu kabla hajafanya show yake. Sio kibaya na sio kitu kibaya Diamond kusali kwa alama hiyo, kwa sababu huwezi jua, labda tu anaamini katika imani ya Kikristo na vile pia anaamini katika imani ya Kiislamu. Lakini Mwijaku yeye ameenda kujiuliza kwamba Diamond amebadilisha dini au imekuwaje. Of course hicho ndicho ambacho amekipost Diamond Platnumz na hicho ndicho ambacho amekiposti Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ilikuwa ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyezwe, alafu kisha ibonyeza, mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyezwe. Ukifanya hivyo itakuwa na urahisi mkubwa sana kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu na utakuwa mwanafamilia mpya wa About Bongo TV. Karibu sana, naitwa Dylan.
Connected. About Bongo TV.